Majina mimi naitwa Raimi King, the grassroots president of all 47 counties. Na mimi nikisimama hapa
Ah, yeah, Yesu.
nasema maneno inatoka State House.
Hey, sema.
Nasikiza wengine wanapinga ati Sharon wamepata haki yao. Je, Sharon yaje? Nataka kukuambia mtu akikufa, ndugu yangu ama sister yangu, si ashakufa, ni compensation tu, si ni kweli? Mi nasema in the courtesy of the working president Dr. William Samoei Ruto, you have done a very metaphors, you have done an alpha plus, may they be compensated. Thank you very much, Mr. President. Wapi makofi hiyo kizungu? Nuru Okanga hawezi sema.
Don't attack me.
Joey! Joey! Utamu wa maisha. So I want to say, in the government of Dr. William Samoei Ruto, I as a grassroots president and a wakili,
Wakili, in which school?
UN, I want to declare all those people that are crying their family were dead are going to be compensated. I'm still that. Another thing that I want to say, Niki, nasikiza kuna watu wanagombana, wanasema we gonna have the chain of 47 county. I don't want to talk over too much murder that's rotating in this 47 county. By kesho, the government of Dr. William Samoei Ruto, the government of term, is going to be alleged at Jacaranda, and those people that have got no job and those people that can join the race are going to get job. Wapi makofi ya tutam by kesho?
Order, order members. Order member, you are out of order.
I know, I know, I know, I know, I know.
Order. Now, ongea tu wa 1 minute. Order members.
If I want to proceed briefly, okay, Mr. Speaker.
Wewe mwingine.
So nataka kusema Gachagua, refrain the issue of Murkomen onto your mouth the very way you refrain the matiti ya mamako.
Naikumbuka.
I want to discuss this matter briefly nikitoka.
Order members.
Kidogo kidogo kidogo, maneno naongea hapa ni maneno ya State House. Gachagua, toa maneno ya Murkomen the very way ulikomesha matiti ya mamako. Manake Murkomen is working very perfectly. Security wise is alpha plus. And I want to allege Dr. William Samoei Ruto under the combination of Dr. Raymond Omolo. We are on the safer side. Watu kama Nuru Okanga akipiga na Gachagua, weka ndani.
Yaani mimi ndo naona tu kwa hii bunge nishikwe.
And I want to purport and support. We are on the better side and we are going to take these Kenyans and most of these youths. May the political that of differentiation tuachane nayo. Mtu kama Gachagua ni mtu ya kutenganisha watu, ni mtu ya kugonganisha serikali because of the personal interest, the tumbocrat. Na mimi kama grassroots president of all 47 county, I want to declare leo, Gachagua, I know you are self-interest, that's why ulijenga kitu inaitwa Wamunyoro pale. I love, si weka my love, I love Wamchieta. Hiyo koti kubwa. Mimi kama MCA hapa Embakasi West Bole Ward, the grassroots president of all 47 county, wale watu wanapinga hii serikali, watu wanakaa kama Nuru Okanga na DRTB, wote sell.
Hey!
Na hivyo vinamaanisha, na nataka kusema Dr. William Samoei Ruto, chukua watu kama Magwanga Masangwenye, keni nyuma kidogo, juu mimi napanga hapo kwa Magwanga. Chukua watu kama nani Esmond Omolo. Take those people who are eclectic, those people are very vibrant, epignosis, knowledge and wisdom. The people that can take Kenya ahead. Thank you very much, and we are going together. We are going to make Kenya in a better way. Asante.
Mwenye ametoka kwa floor ameongea sana. Kwanza nataka niambie president wa grassroots, enda Kisumu lete bibi yako aje kutesekea huko. Huwezi kuwa unavaa mzuri na bibi anateseka huko.
Order, order member, order member.
Mr.
Order member. Order members. Order member. Member, order member.
Speaker, asante Speaker.
Member, uko out of order.
Thank you.
Withdraw your statement tafadhali.
Asante Speaker, najaribu tu kusema watu waoe.
Withdraw, withdraw kwanza.
Mimi nimeoa na watu waoe, Mr. Speaker.
Order member, withdraw.
Asante Mr. Speaker, unaweza weka bibi Kisumu na ukaapa, lakini mko pamoja Mr. Speaker.
Yes, withdraw that.
Asante Mr. Speaker.
Order member.
Nime withdraw. Mr. Speaker, asante, nime withdraw kwa ndugu yangu Raymond King. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hii bunge imesimamia ukweli na mimi niko mmoja wao. Nataka nikosoe viongozi wetu walinda mwananchi. Mtu kama Pauline Njoroge na Jenzi Mbadi wanangojeanga rally ndio wakuje kwa rally. Sisi hii bunge, mimi Nuru Okanga, Kawala, Kennedy Songa Songa, Wanjala, Oria Tibim, tunashinda tukisukuma mambo ya Linda Mwananchi. Tukienda hizo rally, Mr. Speaker, tunakuanga na ugumu sana. Wale wadozo wako kwa MTX. Mimi nimetoka hapa nimeenda Western, itabidi nichukue pikipiki nitembee na pikipiki. Nao wako na TX. Tear gas ikirushwa wanavunika vioo wanaenda. Mimi pikipiki yangu tear gas inanichoma.
Order member.
Spika, mimi kama Nuru Okanga nataka nikosoe direct hii point iende, kwa sababu nilisimama hapa nikaambia Edwin Sifuna, kama umefukuzwa kwa ODM toka uende. Unaenda kotini kufanya nini? Hata uende kotini utaenda. Salieni. Nataka niambie Sifuna, Sifuna lazima aheshimu viongozi wa Western. Huwezi kuwa Western, wewe umeenda Western rally, umekuja na Gen Z Mbadi, umewaja kutambulisha viongozi wa Western, unatambulisha Gen Z Mbadi na Pauline Njoroge. Wale watu ni watu wa Mount Kenya. Ikifika saa ya lugha, Nuru Okanga ni anaongelesha Waluya mambo ya lugha. Pauline Njoroge arudi Mount Kenya. Na hiyo ndio watu wote hawataki kusikia ukweli. Nataka niambie Sifuna, hata kama mimi sina pesa, mimi Nuru Okanga public demand nilidemand nikaongea pale Bungoma. Kama Raila mwenyewe alikuwa ananiita, ananipea nafasi, mimi naongea. Hata kama mimi ni sifunated, lazima kiongozi akikosa tumwambie makosa yake. Watu wetu, viongozi wetu walinda mwananchi. Sisi watu wanatuonanga kwa hiyo mikutano, wanaanza kusema oh, watu wa Linda Mwananchi wanatumia watu pesa wanaenda. Sisi hatutumii pesa na hao viongozi. Saa zingine marafiki wetu kutoka diaspora ndio wanatutumia pesa, wanatuona kwa mikutano, lakini tukifika pale inafaa wajue bunge la mwananchi Jacaranda imeingia pale kwa mpigo na si mchezo. Na hii movement tulianzia hapa kwa bunge. Wakati tulienda Busia, karibu mimi niuliwe, ilikuwa mimi, Kennedy Songa Songa na Kawale. Tuliponea. Magunzi wa jobless walikuwa wamewekwa town, wale walikuja na MTX kama tumeshaunda mkutano. Mr. Speaker, nataka niambie Sifuna, na mimi namwambianga kwa sababu yeye hii neema imeshuka juu yake.
Usilete ujeuri sana, na usiweke masangwenya hapo, na usiweke makateli. Jina yako makateli itafanya ishe. Siasa Sifuna hawezi piga peke yake. Lazima mimi niambie Waluhya pale nyumbani, huyu ni mtoto wetu. Venye Wakikuyu anasemanga no mudu wa nyumba, mudu wa nyumba. Na sisi Waluhya tuseme omwana wefu kechere kumusupport, kukendene naye, kuchene naye, kuche mpaka kuitepe. Sasa Sifuna lazima uappreciate hii bunge venye Raila Odinga alikuwa ana appreciate hii bunge. Hii bunge Raila Odinga amekufa kama ameipea heshima. So Sifuna, siku ingine ukienda Western, wakina Pauline Njoroge wakuwe nyuma. Kutafuta marafiki sio mbaya, watambulishwa huko nyuma. Ukishatambulisha viongozi wa Western, and Mr. Speaker, ni uchungu sana. Wamekuwa pale Bungoma, wameshagawana viti. Ati Tim Wanyonyi aende governor. Yule alikuwa governor, nani huyu anaitwa Wangamati aende senator. Mnagawana nyama na mjaua ng'ombe. Bado ng'ombe tujaangusha chini, wameanza kugawana. Nataka niambie Sifuna, watu wasikumesi, na ukikubali kuingia kwa hiyo box, wananchi tena watakutoka. Wacha wananchi wachague mtu wao mwenye wanataka. Mr. Speaker, ni aibu. Mimi Saturday nilishinda Bungoma na incoming pia anataka governor Zakaria. Tukifanya mobilization without 10 bob, gari ilikuwa inaenda, wanasema Nuru Okanga ako njiani anakuja. Watu wanatoka kama siafu, wanakuja kuona hii mandevu, na tukamake sure tumejaza ground without 10 bob. Tulizunguka Bungoma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 jioni. So ninaomba Mr. Sifuna, kalisha viongozi wale wa Western na George Natembeya, ukuwe kiongozi mdogo, ukuwe mkubwa, kwa sababu Sifuna hakuzaliwa kama yeye ni Sifuna hivyo. Ni jina imebuildiwa na Wakenya. Mimi Nuru Okanga sikuwa Nuru Okanga, ni jina yangu imebuildiwa na Wakenya. So Mr. Sifuna, na mimi Mr. Speaker sina aibu ya kusema. 1 minute. Speaker, sina aibu ya kusema Sifuna alikuwa citizen na Yvonne Okwara. Okwara akamuuliza, utakuwa kwa ballot? Sifuna akasema yeye bado hajui kama atakuwa kwa ballot. So mimi kama Nuru Okanga, Sifuna ni mtoto yetu, but hajaniambia anataka president. So nikisema Matiang'i for president, usiseme nimeruka, kwa sababu Sifuna hajaniambia anataka president.
Hao ndio wanatuconfuse.
Nikisema Orengo president, kwa sababu Orengo alisema Mombasa ukimwacha na Ruto wawili anapeleka Ruto nyumba. So mimi nikisema Matiang'i for president, makosa yangu iko wapi? Na nikisema Orengo for president, makosa yangu iko wapi? Sifuna ni time atoke nje aambie Wakenya anataka nini. Finally, Mr. Speaker, tarehe 12 nitakuwa pale nyumbani, niko na mchango. Hii naongelesha watu wangu online. Niko na mchango tarehe 12 mwezi wa 9. Nataka kununua sufuria ya kupika chakula pale nyumbani. Hey,
Order members.
Mr. Speaker,
Order members.
Speaker, unajua nyinyi mtacheka.
Order.
Nyinyi mtacheka. But siasa ukiingia kama pale Western, kama pale Ushago, watu wakikuja asubuhi lazima wakunywe chai. Lazima wapate chai imeiva na kideri. Na hiyo sufuria sio sufuria ndogo ya kupika ugali. Ile ni sufuria inataka sufuria kubwa, inatoka 12,000 kwenda juu. Nataka sufuria 4. 12,000 times 4. Hiyo ni 48,000. So mimi naomba masapota wangu mnisupport tarehe 12 kwa sababu hii safari sasa nimeanza rasmi. So mwenye anadharau hiyo agenda, wewe ni mjinga kama matako ya mbuzi.
Mr. Speaker, leo nimeona maajabu kwa hii bunge yetu leo, na nimeshangaa kama wale competitor ambao tulikuwa tunaona at least wako karibu na sisi, ambayo inaitwa Linda Wananchi, wameanza kufukuza watu wao.
Sasa kama mnafukuza watu wenyu, mtakuja compete Ruto namna gani? Saa hii nimesikia wanafukuza huyu mama Pauline Njoroge. Na huyu mama umejua ni Democrat. Huyo mama unajua ni mtu ambaye akiingia mahali lazima apange, anajua kutafuta pesa. Vile alikuwa anatafuta pesa kwa Raila Amolo Odinga na anaiba. Tena alikuja kupanga Linda Wananchi. Lakini hao Linda Wananchi wanataka kufukuza Pauline Njoroge. Mimi nataka niwaambie mfukuze hao kabisa. Sisi tuko ready kufukuza yeye. Ya pili, Aisha Jumwa aliingia Linda Wananchi jana. Jana tu Aisha Jumwa alitusiwa vile yako shapeless, ati hana haja ya kukuja Linda Wananchi. Sasa mimi nataka niwaambie, hamuna candidate. Nataka niwaambie Linda Wananchi, hamuna sera. Linda Wananchi, hamuna mali ya kuenda. Sasa kwa nini mnafukuza watu? Chukua watoto wa Jacaranda, watu waingie Linda Wananchi. Ndio at least mkue wengi. So mkifukuza watu kila siku, mtaenda kulala, nani atakuja kuwapigia kura? Sifuna aliuliza Citizen vile nyugu yake anasema hapa Nuru Okanga. Na hao ni watu Linda Wananchi. Niliwaambia hapa Jacaranda. Hapa tu. Hao watu kuna mahali wanaenda, ulisikia leo. Wanaenda pikipiki rally, wanarushwa na tear gas, sijui inaingia kwa tairi ya pikipiki. So mimi naambia hapa my friend, hii mambo ya kwenda rally na pikipiki, kama huna pesa kwenda rally ama kuna kujapanga kwenda rally, wachana nao, kaa kwako. Lazima uende. Eh? Pikipiki utaoa nayo. Hiyo niliwaambia my friend, kujeni kwa serikali ambayo tunapangwa hapa, tunaenda na gari tu, mbio ikitoka ingieni kwa gari. Yeah. Mali ambayo imejipanga, hata ukienda mara mbili pa year umejipanga. My friend, songa songa ndugu yangu. Mimi nakuhurumia, kuja kwa serikali. Nuru Okanga rafiki yangu, kuja kwa serikali. Wewe ni mtu ambaye uko na jina.
Siwezi. Serikali siwezi, wacha ikae.
Wewe ni mtu ambaye uko na order.
Wewe mwenyewe huna kazi na unaniita kwa serikali.
Order members. Order members.
Haya, umejua haiko sawa. Umejua watu wote si lazima waandike kazi. But mimi nataka nikwambie vile una survive mimi sijui, si ndio? But nataka niseme hapa. Mimi kitu najaribu kusema ni kuprotect maisha yako. Ukienda kwa rally yoyote ya ile wananchi ama serikali, vile sisi tunaenda ya serikali. Tumepewa magari, tunakutoka nayo hapa. Juzi tulipanga watoto term. Gari ilikuja Jacaranda hapa. Gari inaenda kuchukua pesa, unapewa. Hiyo ni two term, tumejipanga. Sisi tunatoka hapa na pikipiki mpaka Mombasa.
10 ni pesa.
Ukirudi umeparara, hauna kitu, pesa ngoja mpaka umeisha.
Haya, haya, leta pesa yako tuangalie na yangu.
So mimi nataka niwaambie hapa.
Wewe unasema uko na pesa, 10,000 ni pesa.
Mimi nataka niwaambie hapa. Mimi nataka niwaambie hapa.
Leo tuangalie
Order, order, tuangalie
Order,
kitu ya
bwana. Wacha niongee bwana.
Evans, order, order member.
Leo tuone statement ya pesa yako, unasema mko na pesa. Toa statement ya pesa
Order.
Wacha niongee.
yako. Tumesema mko na pesa. Leta M-Pesa yako na yangu.
Sawa sawa.
Umenipatiwa pesa, leta tu, leta simu yangu.
Sawa. Kaa pale, kaa hapa, mimi naongea.
Ah ah wewe.
Tukae pale bwana.
Order, order.
Wewe ni nani kwa hii bunge?
Order,
Toa huyu mtu.
Ah ah,
order, Evans, order.
Mimi naongea bwana.
leta tuangalie.
Wacha ataleta speaker.
Ah ah, 10,000 yenye mlipatiwa
Haina shida. Kaa tu, haina shida.
Wacha,
Sisi
mnatupigia kelele.
wacha withdraw.
yetu, tukae tu mjadala, tutaongea.
Wao jana nilipatiwa 10,000, hata kulipa deni
Order, order.
Utapewa next, pay next.
imewashinda 10,000.
Utapewa next ukipata.
Order member.
Uli walo.
Order member.
Oda, tulia.
Haya, order, order.
Toa statement yako tutoe na
So mimi nasema hivi.
Order, Evans, order member.
yetu ya watu walinda mwananchi.
Mimi nasema hivi,
Toa.
Order member, order member.
iko sawa tu.
Tuonyeshe.
Order.
Kama uko na pesa kunishinda nakupatia 2000 hapa watu wakiona.
Evans.
Sawa, kaa tu kando.
Kama uko na pesa kunishinda nakupatia 2000.
Wewe uko nayo, wewe uko nayo, uko sawa.
Evans.
Wanaoja kuharibu Linda Mwananchi hapa.
Uko sawa. Uko sawa, kaa tu kando.
Order. Member, order. Hiyo statement ya pesa withdraw.
Kwani yeye pesa kuna pesa?
No, order member, withdraw.
Haya, order, oe. Mimi nasema hivi. Kila mtu which statement?
Order member, withdraw that statement. Hiyo unajua imekuwa umesema hawana pesa na wako na pesa.
Iko sawa.
Sasa pesa inatoka wapi?
Sawa, sema tu withdraw tu hiyo issue.
Kuna mtu ameleta jina hapa?
Iko sawa.
Order member, withdraw and continue.
Speaker, iko sawa.
Bwana, mnang'ang'ania pesa.
Order, haya sawa.
Member.
Pesa ngapi unaongelea?
Pesa ngapi?
Endelea, endelea.
Order members.
So mimi nasema hivi, mimi nasema hivi my friend.
Hata shilingi ni pesa.
Order members.
Kila mtu ajipange kivyake. Na mimi kama engineer nasemanga kila siku hapa. Siasa msiweke kwa roho. Siasa hutazaliwa na siasa. Kwanza siasa ukiweka kwa roho utakufa hivyo hivyo. Mkuwe na roho mzuri. Ukitusiwa, hata mimi nikitusiwa kila siku hapa nachekanga tu.
1 minute.
Because najua siasa ni kitu ambacho ukitusi haitakuja kwa roho yangu, haitashikia kwangu. Sitaenda kwa hewa. Sio kama unajua huwezi siasa uko na roho ya chafu, wachana siasa. Enda uhubiri. Yeah, enda uhubiri. So mimi nasema hivi, ya mwisho, Mr. Speaker. Hii mambo ya Obado na hii mambo ya Sharon.
Obado sasa hiyo ako hapa Kamiti Industrial Area. Mimi jana nilikuwa nimeenda kuona Obado. Kuona Obado. Obado serikali imeshaweka ndani. Na hiyo kesi ile already ishaisha. Kama anataka kuenda kwa appeal, aende appeal. Lakini serikali ikisha kushika, my friend, yeye tunangoja after 21 days aende somewe ili jukumu lake ambaye atakuja kukaa kwa jela. Na mimi nataka niwaambie hapa, miaka kidogo itakuwa 1000. Obado itakuwa nayo ndani 1000. So mambo ya Obado, mambo yake iliisha. Hiyo msikuwe na wasiwasi. Obado ako ndani. Kama anaenda kwa appeal,
Kama hata Yesu hakuishi 1000 years.
hata ataenda kwa appeal, na hiyo kwa appeal atakuwa ata appeal kama ako ndani.
Order, members.
Hatutamwacha. Hatutamwacha. Ya pili, Mr. Speaker, ya mwisho, nataka second start. Hii mambo ya Sharon. Mimi nataka niseme hapa. Hii mambo ya Sharon, Mama Sharon, mimi nataka nikwambie. Mtoto yako alikufa. Hii baba ya Sharon. Baba ya nani? Huyu alikufa nani? Albert Ojwang. Mtoto yako alikufa akawawa. Sisi kama wananchi, bunge la wananchi tulikusaidia kupiga debe. Mimi nataka niseme hapa, Mr. Speaker. Wacha kotafanye kazi yake. Wacha mambo ya kuapologize na already ulikuwa unalia kwa kamera. Wewe ni baba ambao ulizaa. Wacha kupenda pesa sana. Ngoja koti iamue. Ikishaamua, sisi kama wananchi tutaamua. So mimi nataka niseme hivi, mambo ya kupiga kelele tuachane nayo. Thank you very much.
Wacha niongelee hii issue ya Linda Mwananchi. Na Mr. Speaker, ukweli wa mambo, Linda Mwananchi ilianzika na hawa watu wenye saa hii wanataka kuonyeshwa madharau. Viongozi kama Mheshimiwa Babu Owino. Mr. Speaker, hao ndio walikataa uongozi wa Ruto na walikuwa wamepinga broad based from the word go. Hata wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua pale kwa parliament, Babu Owino alivote no, alikataa kuchukua pesa ya Ruto, akavote no. Mr. Speaker, na wakati ambao
Kuenda hata parliament.
Mr. Speaker,
Alikuwa South Africa.
Mr. Speaker,
Waluji alikuwa South Africa.
Order, member.
Mr. President,
Usiku, order.
Mr. Speaker,
allow members to give us accurate information.
Hujabeba hata mkono uulize swali.
why don't you stop hecklers, Mr. Speaker?
Hecklers, and you are lying to us.
Order, member.
Mr. Speaker, Babu Owino never voted the impeachment ya Rigathi Gachagua. And that is why tuko na uchungu wakati ambao pale Bungoma, wakati ambao Linda Mwananchi walikuwa na rally, Babu Owino anaonyeshwa madharau. Saa hii tunasikia yale ambayo hao Wakikuyu Abigail Gikonya walikuwa wanasema juu ya Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo. Nataka kuwaambia hao wakina Pauline Njoroge na Abigail waende DCP kwanza, watuachie Linda Mwananchi ni Western Movement. Vile Northeastern Wakamba wameshikilia mtu wao ambao ni Kalonzo Musyoka. Mount Kenya imeshikiliwa na Rigathi Gachagua. Western ambayo ni Western na Nyanza Province, wao ndio walianza kukataa uongozi wa William Samoei Ruto. Linda Mwananchi is a Western movement. Hawawezi kuja hapa ati wanataka kuanza kutupanga. Hatupangwingwi na hatutakubali kupangwa. Pauline Njoroge na Abigail. Ati Abigail pia ako na audacity ya kusema ati James Orengo ni mzee. Lazima mjue tuliwasamehea lakini hatukusahau. We only forgive but we don't forget. Yale ambayo mlikuwa mnasema juu ya Raila. We only forgave you but we never forgotten. So kama mnataka kuanzisha hayo maneno yenyu tena kwa James Bob Orengo, hapana, kwa umba ni nje. Mtarudi Mount Kenya kwanza, mtuache hapa Linda Mwananchi, tujipange kivyetu, ndio tutaonana baadaye. Hamtakuja hapa kutupanga. Mr. Speaker.
Order, member, kuna swali.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nilisikia member akiongea hapa. Amesema Linda Mwananchi ni Western Region Movement, Mr. Speaker. Na yeye, Mr. Speaker, pole. Kama ni ya Western, Mr. Speaker, pia yeye ni mtu wa Western. Asante sana, Mr. Speaker.
Ya ye region.
Asante sana Mr.
Order, atajibu. Order, atajibu.
Omera.
Order, kama order, huyu atajibu.
Omera region yani.
Atajibu. Sawa, jiendelea. Member endelee bwana.
Mr. Speaker,
Hey.
Order, order.
Region ajui.
kuna wakati kuna maswali ambayo unafaa unaniambia nijibu.
Jibu, jibu.
Aya, wacha nijibu. Mr. Speaker, nimesema Western Region part of Kenya. Na Western Region part of Kenya imebeba Western Province and Nyanza Province. It is a combination.
Wewe mwambie uko wapi?
So I am from Nyanza Province, from the Western Region part of Kenya. Mr. Speaker, that
Ya Umoja. Umoja ajui region.
Endelea, endelea.
Mr.
Umoja ajui region bwana.
Speaker, mimi niruhusu niendelee kwa sababu nishamjibu Mr. Speaker.
Yes, 1 minute.
Mr. Speaker.